Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya pili ya kipindi cha Maajilio cha mwaka B. Katika masomo yetu Dominika hii tunaalikwa kutafakari somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 9 hadi wa 11. Wafarijini, wafarijini watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kwambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Ambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndiyo utakaomtwalia. Tazameni thawabu yake ni pamoja naye, na ijara yake ni mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, na wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 14. Lakini wapenzi, mlisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na wa Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa ya ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, ambayo haki yakaa ndani yake. Somo la Injili. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza kama tulivyosikia, mwaliko ni kuwafariji watu wa Mungu katika kipindi ambacho watu wamepoteza matumaini, wamekata tamaa kabisa. Tunaalikwa sisi kama Wakristo ambao ni wabatizwa kuwafariji watu, kuwa sehemu ya faraja kwao, kuwapa maneno ambayo yatawapa moyo wasikate tamaa, kwa sababu Bwana amekaribia kuja. Hakuna haja ya kuwa na huzuni, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kuona kwamba basi mambo yanaelekea mwisho. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo unafufua matumaini yetu upya kabisa, kutufanya tujisikie wana huru, wana wa Mungu, na dhambi kutokutawala kwetu tena, kwani utumwa wa dhambi unaisha kwa sababu amekuja mfalme wa wafalme, amekuja yule ambaye amekuja kuiteketeza dhambi. Isaya anatabiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na ananukuliwa pia na Mtakatifu Marko kwenye Injili yake ambayo tumeisoma na ambayo pia tutaitafakari leo, kwamba anaongelea kuhusu sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake na kadhalika. Lakini basi nisema sehemu ambayo message ya muhimu sana ya kupigia mstari wiki hii kutoka katika somo la kwanza ni swala la kufariji watu wa Mungu. Mungu anatuita na anatutuma kila mmoja wetu. Mungu anamuita kila mmoja katika nafasi yake awafariji watu wake. Tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kuwafariji watu wa Mungu pale tulipo. Ofisini kwako, kazi unazofanya, je, ni faraja kwa watu? Kule shuleni wewe ni mwalimu, je, unakuwa faraja kwa wanafunzi? Basi kama nyinyi ni wanafunzi, ni faraja kwa walimu wenu? Wewe ni katekista, je, ni faraja kwa wale ambao unawafundisha katekisimu? Au wale wanaofundishwa katekisimu, je, ni faraja kwa katekista wenu? Kanisa kama kanisa linatoa faraja kwa Wakristo waumini wake, na waumini hivyo hivyo, je, wanakuwa ni faraja ya kanisa? Kwa hiyo ni tuseme ni jukumu ambalo wote tunapaswa kulikumbatia na kuliishi. Mimi na wewe. Sio kwamba tu mmoja tu anafanya mwingine anapokea, no. Ni ile ya nipe nikupe. Niseme nakufariji ili na wewe uweze kufariji, lakini mimi siwezi kufariji kama sijafarijiwa. Kwa hiyo unapata faraja ya kweli kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwenye neno lake, kwenye Ekaristi Takatifu. Na hiyo faraja basi ndio nayopaswa kuitumia kuwafariji pia watu wa Mungu, wale ninaokutana nao katika maisha yangu ya kila siku, katika shughuli zangu, katika mahangaiko yangu na kadhalika. Na alikwa daima kutambua na kukumbuka umisionari wangu katika kumfariji yule ambaye nakutana naye. Tumealikwa wote na tumetumwa kufariji. Popote ulipo, uwe nyumbani, uwe kazini, uwe wapi, kumbuka jukumu hili kubwa ambalo tumekabidhiwa la kufariji watu wa Mungu. Wakati mwingine tunajisahau, badala ya kuwafariji tunawakwaza, badala ya kuwafariji tunawakasirisha, badala ya kuwafariji tunawafanya wawe na machukizo. Lakini basi mwaliko huu ni wa kuwafariji watu wa Mungu, kwa sababu Kristu amekaribia. Kristu anakuja, yule ambaye ni nguvu yetu, yule ambaye ni ushindi wetu dhidi ya dhambi, dhidi ya yule mwovu. Katika somo la pili ambalo ni la waraka wa pili wa Mtume Petro, inaongelea swala hilo hilo karibu, tuseme hoja ni hiyo hiyo moja ya kwamba Bwana hakawii, Mungu wetu hakawii. Siku moja ni kama miaka 1000. Yani ile miaka yetu 1000 kwa Mungu ni kama siku moja tu. Na kinyume chake kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja na siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba Mungu anakawia au Mungu anachelewa kuja, lakini Mtume Petro anatupa faraja kwamba tusikate tamaa. Yuko kabisa mlangoni, amekaribia kuja, kwa sababu mantiki yetu ya muda sio mantiki ya Mungu. Siku moja kwetu sasa na miaka elfu, maana sio kitu kidogo. Kwa maana kwa Mungu dimension au tuseme vipimo vya muda havilingani na vile vya kwetu vya kibinadamu. Kwa Hiyo tufarijike kwamba Mungu yu karibu. Mungu ambaye ameamua kuvaa ubinadamu wetu yupo karibu, yupo karibu kabisa kuja. Jitahidini basi katika kipindi hiki, hizi wiki ambazo zinabaki, kujiandaa vizuri kumpokea huyu Mwokozi. Mungu anayekuja, Mungu pamoja nasi, anakuja kukaa pamoja nasi kutuelekeza vizuri yale ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mtakatifu Petro anasisitiza hilo kwamba tujitahidi kuiendea toba, tujitahidi kujiandaa. Mungu hapendi mtu yoyote hapotee au aangamie au ateketee. Mungu anataka wote tukombolewe. Mungu anataka watu wote tuone wokovu wake. Mungu anataka watu wote tuweze kumwona Yesu Kristo mkombozi wetu. Na tunaweza kufanya hivyo tu kwa njia ya toba, kwani siku anapokuja Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kama mwivi. Kwa tufanye toba daima, tujipatanishe na Mungu, tujipatanishe na wale ambao tumewakosea, kujiweka tayari kumpokea Kristo wakati wote atakapokuja, kwa sababu anakuja kama mwivi, hatoi taarifa. Katika somo la Injili tunakutana na Marko, tena ukurasa wa kwanza kabisa, ukurasa wa kwanza kabisa wa Injili ya Mtakatifu Marko. Na katika Injili ya Mtakatifu Marko anavyoanza, anaanza kama vile yani mara ya kwanza kabisa ndo anaandika yani. Kwa historia tu kidogo, Mtakatifu Marko alikuwa kwenye jumuiya ya Roma, ya Warumi. Kumbuka kabisa katika mateso ya Mfalme Nerone, Wakristo wengi waliteswa na hadi kupoteza maisha yao kwa sababu ya imani yao katika Kristo. Mojawapo wale ambao walikuwa ni wahanga wa mateso haya ya mfalme Nerone, alikuwepo Petro na Paulo. Wao waliteswa pia na walipoteza uhai wao kwa sababu ya imani yao katika Kristo na kwa sababu ya kuihubiri. Sasa baada ya kuwa wameshawaua Petro na Paulo, jumuiya ya Warumi au ya Roma walikuwa wana wasiwasi sasa itakuwaje, kwa sababu wale ambao ni mashuhuda ambao walishuhudia uso kwa uso, walimshuhudia Yesu uso kwa uso na walikuwa wanatoa ushuhuda wao, wameondoka. Sasa tunafanyaje ili tuhifadhi yale waliotusimulia kama ushuhuda wa yale walioona kwa Yesu Kristo na wale ambao waliishi na Yesu Kristo? Marko akateuliwa ili aweze kuyaandika yale ambayo basi waliyasikia kutoka kwa mitume ambao walikuwa ni mashuhuda wa kwanza, tuseme mashuhuda wa kwanza wa Yesu Kristo, wale ambao walimuona Yesu Kristo, waliishi naye. Sasa ambao walikuwa wamewachia Wakristo wa Roma au wa Kirumi kama urithi wa yale mambo ambayo Yesu aliyasema, yale mambo ya Yesu ambayo alisisitiza, mambo ambayo Yesu alitaka Wakristo au tuseme wafuasi wake wayaishi. Sasa ili kutokupoteza sasa mapokeo hayo kutoka kwa wale ambao walimuona Yesu Kristo uso kwa uso, ilibidi mtu mmoja basi aandike yale ambayo yalishasimuliwa ili yasije akapotea au yasije akapotoshwa, kwa sababu ukiacha yawe katika mfumo wa kutoa tu kwa masimulizi ya mdomo, kuna uwezo wa kupoteza uhalisia, kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza ukweli. Kwa hiyo ili kudumisha ukweli na kudumisha uhalisia, ilibidi mtu mmoja ayaandike yale ambayo waliyasimulia hawa ambao waliishi na Yesu Kristo, ambao walimuona uso kwa uso. Na Marko anachukua fursa hiyo basi ili kuyaandika yeye yale ambayo aliyasikia kutoka hasa kwa Mtume Petro, kwa sababu Marko alikuwa ni mkalimani wa Petro. Tukumbuke Petro alikuwa ni Myahudi alikuja Roma kwa Warumi, alihitaji mkalimani. Mkalimani wake alikuwa ni Marko kwa jinsi ya mapokezi yanavyotuambia. Sasa na Marko kwa sababu aliyasikia hayo na nini, basi akawa amekaa na kuanza kuyaandika. Ndio watu wasijali kuhusu masimulizi ya mambo yalivyotokea, jinsi dunia mpya au mbingu mpya zilivyoumbwa kama tulivyosikia. Mbingu mpya ziliumbwaje na nini, ndio anaanza kuandika mwanzo wa Injili ya Kristo. Neno mwanzo, okay. Neno hili mwanzo ni neno ambalo pia linatumika katika kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu alifanya hivi na hivi. Katika kitabu cha Mwanzo neno linalotumika hapo mwanzo ni kama vile Marko anasema kwamba mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo ulianzia na kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo unapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo, ndio mradi wa Mungu kukomboa ulimwengu ulianzia pale. Ulianzia pale tunaposoma maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo. Ndio maana Marko anasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Pengine tunaweza kusema kama mtu mwandishi anaandika mwanzo wa kitabu changu, hapana. Ili neno mwanzo amelitumia kwa sababu kabisa katika kitabu cha kwanza kabisa cha Biblia tuanza kabisa na historia ya ulimwengu, vipi vitu viliumbwa na mwanadamu aliumbwa vipi. Kila kitu kilianzia pale. Mradi wa Mungu kuukomboa ulimwengu, kumkomboa mwanadamu ulianzia pale. Kwa hiyo masimulizi ya ushuhuda wa Yesu Kristo yanaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa sababu mradi wa ukombozi umeanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, kuanzia Mungu alipoumba mbingu na nchi, kuanzia Mungu alipomuumba mwanadamu na kumleta duniani. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, Marko anaanza hivi injili yake na ananukuu yale tuliyoyasoma katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya akimsimulia yule mtangulizi wa Yesu Kristo ambaye ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji, ambaye alikuwa anapiga makelele kwenye nyika akiwaalika watu waweze kuenda na kufanya toba na kubadilisha maisha yao, kubadili hali yao na mienendo yao, kujiandaa kumpokea yule ambaye aliahidiwa, ambaye ni Yesu Kristo. Yohane Mbatizaji mwenyewe anakiri kwamba huyu anayekuja mimi sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Maanake ni muhimu na ni mkuu kwa sababu anatoka kwa Mungu, ni mwana wa Mungu. Fundisha watu basi wabadilike, watoka katika mataifa mbalimbali ili wafanye toba waweze kubadilika. Ni kama katika Injili ya Luka, tungekuwa tumesoma Injili ya Luka, watu wanakuja wanamuuliza kabisa Yohane Mbatizaji, na sisi tufanyeje? Na Yohane Mbatizaji anawaambia fanyeni hivi na hivi, badilikeni, badilisheni maisha yenu, badilisheni jinsi yenu ya kufikiri, badilisheni mienendo yenu, badilisheni hali zenu za maisha ziwe ni za kumpendeza Mungu, za kufanya matakwa ya Mungu zaidi katika maisha yenu ya kila siku. Ndivyo mtakapo mpokea Kristo mkiwa katika hali nzuri, hali safi. Watoto kuwa wanaenda kwenye nyika hii na kubatizwa kwenye mto Yordani. Kubatizwa ni kama kuzama kwenye maji na kusafisha uchafu wote, maana kuacha utu wa kale na kuvaa utu upya. Yohane Mbatizaji bado anaendelea kupiga kelele hata leo huko nyikani, akitualika sisi tuweze kubadilika. Tubadilike katika maisha yetu ya kila siku, tubadilishe mfumo wetu wa kufikiri, namna yetu ya kufikiri mambo yetu, na kujaribu kuwa watu wachanya zaidi, watu ambao wanafanya matendo yanayompendeza Mungu, watu ambao wanafanya yale yanayompendeza Mungu, na zaidi upendo ulioimarika kwa jirani. Yohane Mbatizaji hapa alikuwa anakula nzige, anakula asali we mwitu. Ni vitu vizuri sana kipindi hicho, vitu hivi vilikuwa vya thamani. Hata leo tu hapa Ulaya kwa mfano, kupata vitu vya asili vinauzwa ghali kweli, kwa sababu ni vitu vizuri, ni chakula kizuri zaidi kuliko vile vingine ambazo sio vya asili. Kwa hiyo alikuwa kule nyikani, ni kwamba alikuwa anapata lishe bora, alikuwa anapata lishe bora ili aweze pia kuhubiri vizuri. Sisi pale tulipo katika maisha yetu, kwenye familia zetu, tunapata matunzo mazuri, tunapata malezi mazuri, labda tulilelewa pia katika tupanda katika kisimu nzuri na nini, ili basi tuweze kufanya na sisi kweli wale wengine waweze kuwa na chochote. Maana sisi tunakuwa tumeshiba ili tuweze kuwalisha wengine kitu cha maana au chakula bora. Kwa hiyo wewe huwezi kutoa kile ambacho huna. Wewe huwezi kumfariji mtu kama wewe mwenyewe huna faraja. Lazima uwe na faraja, uwe umefarijika wewe mwenyewe ili uweze kumfariji mwingine, uweze kuchukua faraja uipeleke kwa wengine. Kwa hiyo ni mwaliko ndugu zangu katika Kristo, tuweze kula vizuri tushibe pia, ili tuweze kukitoa vizuri hicho chakula kwa watu wengine, ikiwa na maana kabisa maandiko matakatifu, mapokeo, ushuhuda mbalimbali. Tujaribu kumuelewa Kristo vizuri katika maisha yetu, tumvae vizuri katika maisha yetu ili tuweze kumtoa kwa wale wanaohitaji. Tujifunze kwa unyenyekevu wa Mtakatifu Yohani Mbatizaji, ambaye anatambua kabisa nafasi yake katika swala zima la ukombozi au katika mradi mzima wa ukombozi, kwamba yeye hana ile hadhi hata ya kulegeza kama. Wakati mwingine sisi tunakuwa na sifa nyingine mbaya mbaya tu, tunapenda kujisifia, kuonekana wa maana kuliko Watu halisi labda ambao ndo wanastahili zaidi hizo sifa, watu halisi ambao ndo wametenda hilo jambo kuu. Sisi labda tulikuwa tu ni watu wa kusindikiza au watu tu wa kuwezesha lifanikiwe. Lakini tunapenda kuchota hizo sifa kwa ajili yetu sisi. Tujifunze kwa unyenyekevu wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji wa kutambua kwamba sio sisi hatustahili, wapo ambao wanastahili, na kuweza kusema waziwazi anayestahili ni huyo, sio mimi. Yohane Mbatizaji anatupa huu mfano kama pia sehemu ya sisi kujiandaa vizuri kumpokea Yesu Kristo kwa unyenyekevu wote, tukitambua udhaifu wetu, tukitambua kwamba hatustahili. Mungu ameamua hivyo kumsogelea mwanadamu na mwanadamu ambaye amekuwa na shauku ya kuonana na Mungu, basi Mungu ameamua kumshuka kwa maumbo ya kibinadamu ili aweze kuwa karibu na huyu mwanadamu ambaye anampenda na ambao ni sehemu ya mradi wake, ambao hataki ufeli, hataki uanguke mradi wake, anataka mradi wake usonge mbele, mradi wake ulete matunda yaliyo mema. Basi niwatakie baraka zote katika familia, katika shughuli zenu na katika kila nyanja ya maisha ya kila siku. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.